Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-janna min marijin min nar. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa nuri qulubina nabiyina Muhammadin nabiyil mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ala sahabatihi al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qarar. Amma ba'd. Leo ikiwa ni siku nyingine tukiendelea na kikao chetu cha fiqh. Jana tulielezea yanayofungamana na usafi na hikma ya kuwa na usafi katika Uislamu. Tukaelezea vile vile baadaye maji na vigawanyo vyake vya maji. Tukaeleza kuwa maji yamegawanyika vigawanyo vinne: maji yaliokuwa tahara unaweza kujitahirishia, maji yaliokuwa tahara unaweza kutahirishia lakini pamoja na kuwa ni karaha, maji yaliokuwa tahara lakini huwezi kutahirishia, na maji ambayo yaliokuwa ni ya najisi. Leo tuelezea katika masala ya vyombo. Bila shaka maji yataka kutiwa kwenye chombo. Chombo gani ambacho kwamba chafaa kutia maji ambayo kwamba utayatumia kwa ajili ya tahara, au vile vile chombo tutatumia kwa kulia au kula au kuvaa. Vyombo ni vitu ambavyo kwamba tutavitumia kwa kila sampuli ya kuvitumia. Je, vipi ambavyo kwamba vafaa kuvitumia na vipi ambavyo kwamba havifai kuvitumia? Leo tutazungumza nini hukumu ya kutumia dhahabu na fedha, vyombo vya dhahabu na fedha. Kisha tutazungumzia vile vile nini hukumu ya kutumia vyombo ambavyo kwamba vimepakwa na dhahabu na fedha au vimetanganywa na dhahabu na fedha. Kisha tutazungumzia vile vile nini hukumu ya kutumia vyombo vingine vyenye thamani ambavyo sio dhahabu na fedha. Kisha tutamalizia nini hukumu ya kutumia vyombo ambavyo si za Waislamu. Ni vyombo pengine ni zile ambazo kwamba tunaruhusiwa kutumia, lakini wenyewe wanaozimiliki si Waislamu. Hukumu yake ni gani? Hizi nukta nne leo ndizo tutaziangazia. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie. Nini vyombo? Awani kwa Kiarabu wanaita awan. Awani ni jamu, ni plural. Mufrad yake ni ania, yani single ni ania, moja ni ania, vingi ni awani. Ni kitu chochote ambacho kwamba kinachowekewa kitu ndani, hichi chaitwa ni chombo. Sawa vitu vyenyewe viwe ni vya maji, sawa vitu vyenyewe vinavyowekwa viwe ni vikavu. Suala la kwanza linalojitokeza, ma hukmu istimal awani dhahab wal fidda, nini hukumu ya kutumia vyombo vilotengenezwa kwa dhahabu na fedha? Jawabu rahisi ni kuwa yuhramu istimal, ni haramu kutumia awani dhahabi wal fidda fi jamii wujuhi alistimal, kwa aina yoyote utakazokuwa wewe waweza kuzitumia ni haramu. Sawa chombo kile ukitumie kwa ajili ya kutawadhia, sawa utumie chombo kile kwa ajili ya kunywia kama glasi, sawa utumie kwa njia yoyote nyingineyo, lakini isipokuwa kwa wakati wa dharura zatumiwa au wakati wa dharura zaruhusiwa, pindi tutakapokuwa hatukupata chombo chengine isipokuwa dhahabu na fedha. Ikiwa Katika kaida ya fiqh ya usul fiqh wasema inda dharurati tubahu almahdhurat, wakati kunapokuwa na haja kile kilichokuwa hakifai vile vile huwa chikifaa. Tumetegemea nini kuharamisha kutumia dhahabu na kuharamisha kutumia fedha? Ni hadithi ya Bwana Mtume iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Bwana Mtume atuambia hadithi iliyopokewa na Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema la talbasul harira, musivae nguo za hariri. Ni aina ya vitambara vya thamani ya juu vinatengenezwa kutokamana na hayawani. Wala dibaj, dibaj vile vile ni quality nzuri ya hariri, aina ya sampuli ya hariri. Wala tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, sisi tunataka hapa. Wala taakulu fi sihafiha fa innaha lahum fi dunya walana fil akhirah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezea kwa msitumie nguo za hariri za sampuli yote aina hariri msitumie, hazifai kutumiwa. Kisha akawafahamisha masahaba zake, wala msinywe katika vyombo vya dhahabu wala za fedha. Kisha wala taakulu fi sihafia, wala vile vile msitumie visahani au sinia zinazotokamana na dhahabu na fedha. Fa innaha, hizo zote tulozitaja, hariri na nini na dhahabu na fedha na utumiaji wake, lahum fi dunya, si yetu sisi kama Waislamu, hizo ni za wao makafiri, watu wa dunia, watu wa anasa, watu wa kupapia duniani na kujionesha na kujifakhirisha. Wala na fil akhirah, sisi tutakwenda kuzitumia kesho akhira. Ukiwa wewe utaacha kutumia dhahabu na fedha kwa kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi 100% kesho akhira peponi utakwenda kutumia vitu kama hivi. Lakini ukiwa wewe wataka kutumia duniani, ukihalifu amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ujue hakika kesho peponi hutokwenda kuziona, na wewe utakuwa ndio sababu ya kukoseshwa kuingia katika pepo ya Bwana Mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulioelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Na chochote ambacho kwamba hufai kukitumia, hufai kuwa nacho. Huwezi kusema wata tuntukue dhahabu na fedha, sijui nipambe niweke nyumbani, nitizame, asitotumia, nitakuwa ni kikombe, lakini kikombe hichi ma la yajuzu, chochote ambacho kwamba la yajuzu istimaluhu, haifai kukitumia, la yajuzu ittikhadhuhu, hakifai vile vile kuwa nacho, kukihifadhi, kukiweka, kufanya ni mapambo ndani ya nyumba, yote hayafai. Tushamaliza kuwa fedha na dhahabu ni zitu hazifai kutumika kwa mwanamume na kwa mwanamke ila kwa dharura, kutumika kama vyombo. Nafikiri hapa nataka nifahamike, mwanamume na mwanamke hawafai kutumia dhahabu na fedha kama vyombo, vikombe, glasi, sinia, hazifai kutumika vitu viwili kama hivi, wala kuzifanyia pambo katika nyumba. Sasa hivi tuingia katika hukmu istimali al-awani al-mudhabbiba bidhahabin au al-fidda, vyombo ambavyo kwamba vitangamanishwa na dhahabu na fedha au vimetiwa kiraka na dhahabu au fedha. Hapa kuna hukumu mbili. Ikiwa chombo kimetiwa kiraka na dhahabu mutlaq, hichi chombo hakifai kutumika kabisa. Sawa iwe kile kiraka iliyotiwa katika kile chombo ni kidogo au ni chingi, sawa imetiwa kwa ajili ya pambo au sawa imetiwa kwa ajili ya dharura, dhahabu haifai kabisa kutumika kama kiraka katika chombo. Ama tadhbibu bilfidda, ama kutia kiraka kwa madini au fedha, bas ikiwa ile kiraka chenyewe, hapa kuna masail kidogo kuhusu masala ya fedha. Fedha ikiwa kuna dharura yafaa utumie Fedha kwa kutia kiraka katika chombo, lakini si kwa yafaa mutlak. Ikiwa ni kidogo na kwa dharura yafaa, ikiwa ni chingi na bila dharura haifai, ikiwa ni chingi na kwa dharura yafaa, lakini pamoja na ukaraha. Yafaa lakini pamoja na karaha. Ikiwa narudia tena kuhusu kutia kiraka kwa kutumia fedha, ikiwa ilotiwa kiraka cha fedha ile sufuria au chombo ambacho kwamba tunachotumia, ikiwa ni kubwa kwa ajili ya pambo basi ni haramu. Ikiwa ni kubwa lakini kwa dharura au ni ndogo kwa ajili ya pambo basi ni karaha. Na dalili ya haya tuliyozungumza, kuruhusiwa kutumia fedha kama kiraka katika chombo, ni hadithi iliyopokewa na Anas. Anas asema, hadithi ya Bukhari kutoka kwa Anas au kutoka kwa Bukhari kupitia kwa Asim al-Ahwal, asema raaitu qadha an-nabii, niliona huyu Asim al-Ahwal asema niliona chombo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam inda Anas bin Malik, kiko kwa Anas bin Malik. Kama tunavyofahamu, Anas alikuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipata sharaf ya kumtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Ahwal, wa kana qad insadaa fasalsalahu bifidda, ilikuwa kimetoboka au kimetoka ufa, akakifunga kwa kutumia fedha. Waqala Anas laqad saqitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimnywesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadha alqadhi akthara min kadha wa kadha. Mara nyingi sana alikuwa akitumia chombo ambacho kwamba kimetiwa kiraka kwa fedha. Na hapa hii ni dalili kuwa kiraka chenyewe kilikuwa si kidogo, ni kikubwa, kwa sababu ni ufa mzima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia. Hii ni dalili ya kutosha bila wasiwasi, wala usio na wasiwasi kutumia chombo ambacho kwamba kimetiwa kiraka kwa fedha. Hukumu ya tatu, baada ya kumaliza kujua kuwa waweza ukatumia chombo cha fedha kilotiwa kiraka cha dhahabu, chombo kilotiwa kiraka cha fedha, tuingie katika hukumu ya tatu. Nini hukumu ya kutumia chombo ambacho kwamba si dhahabu wala fedha, lakini kina thamani? Tunajua kuna almasi, tunajua kuna lulu, kuna marjan, zote hizi ni aina ya madini yenye thamani, pengine thamani yake yaweza kuwa ni kubwa zaidi kushinda dhahabu na fedha. Hukumu yake ni halali, wafaa, lakini kwa sharti iwe hutumii kwa ajili ya kujifakhirisha. Ikiwa ni kwa ajili ya kujifakhirisha, utaipata madhambi ya kujionesha, ya kujifakhirisha. Lakini kama chombo cha lulu, cha dhahabu, cha fedha, cha marjani, cha chochote hizo aina ya madini yenye thamani, kwa sababu hakukuja nasi ya kutoka kwa Bwana Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajatukataza kutumia dhahabu, kutumia marjan, kutumia lulu, kutumia aina ya madini mengine. Alotukataza ni dhahabu na fedha peke yake. Vaa madini unaotaka kuvaa, tumia madini unaotaka kutumia. Hukumu ya mwisho katika ahkam za vyombo, tuingie katika hukumu istimal awani al-kuffar. Nini hukumu ya kutumia vyombo vya watu wasiokuwa Waislamu, makafiri? Je, ukitumia chombo chao hukumu yake ni gani? Jawabu ni kuwa yafaa kutumia vyombo vya wasiokuwa Waislamu. Hatukatazwi kutumia vyombo za wasiokuwa Waislamu. Kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari an Abi Thalaba radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qala Faghsiluha wakulu fiha, ziosheni vitu vyombo vya soko Waislamu kisha baadaye muzitumie, hakuna wasiwasi wote. Faghsiluha, mwanzo viosheni, kisha wakulu fiha, kisha tumieni. Na kuoshwa hapa si kwa ni lazima, ni Mtume SAW salam atuambia hapa ni amru lil istihbab, ni jambo la kupendekeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuhofia labda pengine zilitiwa nguruwe au zilitiwa khamri, pombe, na mfano wa vyombo vao ni mfano wa nguo zao. Leo lao ungekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutumia vitu vya makafiri kabisa, basi Waislamu wasingeweza au wasingeruhusiwa kuvaa mitumba. Na kama tunavyojua mtumba imekuwa ndo vazi la watu wote. Lao ungekuwa watu hawaruhusiwi kuvaa mitumba Waislamu, basi wingi wangeshindwa kustahimili, kwa sababu nisba kubwa ya watu wa za hali ya kati na kati wasiokuwa na uwezo mkubwa watumia mitumba. Wanazuoni watuambia kwa kukisia kuwa madamu Mtume hakutukataza tutumie vyombo, hakutukataza tutumie glasi na sufuria za makafiri au wasiokuwa Waislamu, basi vile vile nguo yafaa kuzitumia. Na vile vile kama ilivyokuwa ni vizuri ukitaka kutumia chombo cha soko Muislamu ukioshe, na vile vile nguo ukiwa utakutumia umenunua kama ni mtumba au umenunua nguo zao, basi vizuri uzisafishe, itakuwa ni bora zaidi kutoka shakani kama zitakuwa haziko tahara au zimeingia najisi na mfano wake. Hii ndio darsa tulokusudia leo. Tumezungumza takriban nukta 4. Mwanzo tumezungumza hukumu ya kutumia dhahabu na fedha. Tukasema dhahabu na fedha mutlaqan la yajuz, mwanamume na mwanamke hafai kutumia, isipokuwa mwanamke aruhusiwa kutumia dhahabu na fedha kwa ajili ya zina, kwa ajili ya huli, vitu vyombo vyake, lakini mwanaume haruhusiwi kuvaa dhahabu, isipokuwa mwanamume aruhusiwa kuvaa pete ya fedha. Mwanamume aruhusiwa kuvaa pete ya fedha, lakini haruhusiwi kutumia vyombo vya dhahabu wala za fedha, sawa mwanamume au sawa mwanamke. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili tumesema ni masala ya chombo kilotiwa kiraka cha dhahabu na fedha. Tumesema hapa kuna hukumu takriban tatu. Kutumia chombo kilotiwa kiraka cha dhahabu hakifai kabisa moja kwa moja. Ama kutumia chombo kilichotiwa kiraka cha fedha ikiwa ni kidogo kwa dharura yafaa. Ikiwa ni chingi, hii ndio hukumu ya pili. Ya tatu tumesema ni masala ya kutumia vyombo visokuwa dhahabu na fedha. Tumesema kuwa yaruhusiwa tumia aina ya vyombo vote kwa sharti isiwe lengo lako ni kujionesha. Ya mwisho ni kutumia vyombo vya wasokuwa Waislamu. Tumesema vyombo zisokuwa Waislamu ni jambo ambalo kwamba laruhusiwa, waweza ukatumia chombo cha sokuwa Muislamu, wala haina shida ikiwa jirani yako amekuletea chakula katika chombo na yeye si Muislamu, bora iwe si nyama ambayo kwamba una uhakika kuwa haikutindwa kihalali, lakini chochote cha kutoka kwa soko Muislamu yafaa kutumia, na vyombo vile vile kwa soko Muislamu yafaa, isipokuwa uwe una shaka kwa mtu mwenyewe atumia vitu zisofaa au sio halali, pale huruhusiwi kutumia. Lakini madamu ni mtu jirani yako, waweza kutumia chombo chake na ukakiosha hata bila kuosha, ikiwa ni mtu una uhakika kwa hatumii pombe wala hatumii nguruwe katika vyombo kama vile. Lakini ikiwa una wasiwasi, basi bora vile vyombo uvioshe. Hii ndio darsa ya leo tulokusudia kuelezana. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie wenye kusikiliza na kufahamu na kuwafikishia ambao kwamba hawakuwahi kusikia kama haya. Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze katika kila la kheri, atupe au atujalie ni katika wale ambao kwamba watakao kutumia dhahabu na fedha peponi. Atujalie ni katika wale ambao kwamba Tutakao kupata nafasi au kufuata amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujikataza yale ambayo kwamba ni makatazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie katika kila la kheri, atujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na mabaya kujiepusha. Shukran sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu peke yake ndio atakaye walipa wakati wenu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.